Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni update ambayo inahusiana na vitu vizito ambavyo ameamua ANJELLA kuviweka wazi. Ni kwamba bwana bibie ANJELLA au mwenye anajiita The Black Angel, ni kwamba amezungumza mambo mazito kweli kweli huko mitandaoni na watu wengi sana wameshangazwa na vitu ambavyo ANJELLA amevizungumza. Sasa leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea explanation ya kila kitu ambacho bibi ANJELLA amekiweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. So issue ambayo imehappen bwana ni kwamba ukiachana na purchase ambayo amefanya au manunuzi makubwa ambayo ameyafanya ANJELLA, ngoja nikusomee baadhi ya vitu ambavyo amevifanya kwanza huko Instagram. Ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Insta story pale juu ni kwamba ANJELLA aliwapa nafasi mashabiki wake wamuulize maswali kuhusiana na vitu ambavyo wanatamani kuvifahamu, na of course watu wakashoot maswali kweli, na alikuwa anayajibu pale pale on the spot. Sasa nataka nianze kukusomea baadhi ya maswali ambayo ameyajibu kwanza yote kwa ujumla, and then nitakuja nitakusomea baadhi ya maoni ya watu kwa yale maswali ambayo yamewagusa watu wengi. Sasa moja kati ya maswali ya mwanzoni mwanzoni kabisa ni kwamba yeye mwenyewe kwanza ANJELLA aliweka post akaandika kwamba watu wamuulize swali, yani ask me a question, and then swali la kwanza kabisa ambalo alipokea ANJELLA ni kwamba watu walimuuliza kwamba una miaka mingapi? ANJELLA akafunguka ana miaka 20. So kama ulikuwa hujui ni kwamba bibie ANJELLA wa Konde Gang signed under management label owned by Harmonize Konde Boy ana umri wa miaka 20. Swali la pili akasema kuna mtu hapa akaja akamuuliza kwamba lini unaachia ngoma, maana tumemisi sana vibe lako. Akasema kwamba bwana, subscribe and turn on anytime from now, yani akiwa anamaanisha kwamba ANJELLA ataachia ngoma muda wowote, kwa hiyo watu wa subscribe katika channel yake ya YouTube na kuturn on the notification. Kuna mtu mwingine hapa akaja akamuuliza kwamba umetokea wapi Tanzania Black Angel? Yeye akasema kwamba yeye ametokea Tanga, Tanzania. Na kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la bwana unapenda, kuna mtu hapa anaitwa kuna mtu hapa akaja akauliza swali pia kwamba unapenda kufanya kolabo na mwanamuziki gani mkubwa? ANJELLA akaja akajibu kwamba wapo wengi sana, ila kwa sasa huyu hapa anakwenda kwa jina la Rema kutoka pande za Nigeria. So huyo ndo msanii ambaye ANJELLA anatamani sana kufanya naye kazi, ni Rema, yule jamaa wa Nigeria. Kuna mtu mwingine hapa akaja akamuuliza kwamba bwana, bado una wazo la kutoa amemuuliza ANJELLA kwamba je, una wazo la kutoa ngoma ya mapiano? ANJELLA akaja akajibu, maana yake hii issue ya mapiano bwana imekuwa ni mmoja kati ya ngoma ambazo zimekuwa zikitolewa sana pale Konde Gang, na ukumbuke tu kwamba Harmonize kuna baadhi ya watu wanamuita King of Amapiano kwa sababu ameshatoa hiti karibuni tatu sasa hivi za amapiano na zote zimefanya vizuri. So kuna mtu hapa amemuuliza ANJELLA, je, una wazo la kutoa goma la amapiano? Anjela akajibu kwamba magoma ya amapiano yapo mengi sana, nitaanza nalo moja kwenye EP yangu. Kwa hiyo ni kwamba hivi karibuni bwana ANJELLA anataka kutoa EP, lakini katika hiyo EP bwana ana ngoma moja ya amapiano. So hawa watu wanaonekana kabisa kwamba ni watu ambao wanafanya kazi, maana wana ngoma kibao. ANJELLA ameshatoa EP, amesema kwamba pia kuna EP nyingine inakuja, kuna ngoma mpaka za mapiano, na pia vile vile alisema kwamba ana mchakato, ana mpango wa kutoa album, kwa sababu juzi juzi hapa aliuliza watu kwamba je, aanze na EP au album. Hata mimi mwenyewe pia nikasuggest kwamba ni vizuri angeanza na EP kwa sababu album sasa hivi kuna wasanii wakubwa tu akina Diamond, Alikiba na Harmonize wote wanataka kutoa album. Kwa hiyo album ya ANJELLA ikitoka at the same time itasumbua katika swala zima la mauzo. So ameamua atoe EP, na hiyo EP na ndo amesema kwamba kutakuwa na magoma ya mapiano. Swali jingine hili hapa limeibua kidogo mzozo huko mitandaoni. Kuna mtu hapa amemuuliza ANJELLA kwamba are you a virgin, yani bado wewe ni bikra? ANJELLA akajibu yes 100%. Yani anamaanisha kwamba ANJELLA bado yeye ni bikra bwana. Na amejibu hilo swali akiwa ameposti picha akiwa anaweka mafuta katika gari yake ambao amepewa juzi juzi tu pale na Harmonize pale Konde Gang Headquarters. So kuna mtu mwingine hapa akaja akamuuliza kwamba uliwezaje kutimiza ndoto zako hali ya kwamba ulikuwa na maisha ya kawaida tu? Amesema kwamba ni kwa neema ya Mungu na juhudi.
Kuna mtu mwingine hapa akaja akauliza, bwana, ile cheni yako uliyopost jana Insta story ilitengenezwa kwa shilingi ngapi? Ile ni kali sana. Ye mwenyewe ANJELLA akaja akajibu hapo kwamba ile bwana imetengenezwa kwa dola kama 5,000 ambayo ni sawasawa na milioni 7. Mwenyewe amedai hivyo, maana kuna mmoja kati ya media hapa Tanzania imempigia simu akasema kwamba ile cheni bwana imemgharimu kama milioni 7 hivi za Kitanzania. Haya. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, wewe ni kabila gani? ANJELLA akasema kwamba yeye ni Mnyamwezi. Kuna mtu amesema kwamba how do you feel kuwa Konde Gang? Amesema kwamba yeye mwenyewe ana feel blessed kuwepo pale Konde Gang. Kuna mtu mwingine akasema kwamba kuna mtu mwingine hapa akaja akamuuliza kwamba what are your future expectation in music? Yani amemuuliza kwamba je, unategemea kuja kuwa wapi katika mziki, ambapo ANJELLA mwenyewe amesema kwamba become a great, great artist all over the world and help other to achieve their goals. Yani lengo la ANJELLA ni kwamba anataka kuja kuwa msanii mkubwa sana duniani na kusaidia watu wengine pia wafikie ndoto zao. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kumuuliza kwamba bwana dada ANJELLA, hebu nisaidie shilingi 10,000. Ye mwenyewe ANJELLA akasema kwamba nitumie namba yako DM. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, mpaka sasa umefanya ngoma ngapi na Ibra? Akasema kwamba bwana, hit song 4 tu. Ni kwamba ANJELLA amefunguka pia kuhusiana na kwamba ana hit song 4 ambazo amefanya na Ibra wa Konde Gang. Mtu mwingine hapa akaja akamuuliza kwamba bwana, umetoka Tanga, Mtanga mwenzangu? Akasema kwamba yeye ANJELLA ametokea Tanga Mkuyuni kule Korogwe. Kuna mtu mwingine amesema kwamba how much do you love music? Yani jinsi unapenda mziki kiasi gani? ANJELLA akajibu kwamba anapenda mziki asilimia takriban bilioni 10 hivi, yani anapenda mziki kupitiliza. Kuna mtu mwingine anasema katika nyimbo zako unapendaga wimbo gani? ANJELLA akaposti hapo kipande cha wimbo ambacho anakipenda. Kuna mtu mwingine akasema kwamba bwana, naomba hela. Mtu amekuja haja kukwepesha, akamwambia tu ANJELLA naomba hela, yeye akamwambia nitumie akaunti yako ya benki, afu akacheka sana, naona alikuwa anafanya kama utani. Kuna mtu mwingine akasema bwana, vipi maendeleo ya mguu wako kwa sasa, na je kuna uhitaji tena wa kwenda nje kutibiwa? Amekuja huyu ameuliza hilo swali zuri kabisa. Ni kwamba ANJELLA akajibu hili swali akasema kwamba bwana, nilitakiwa niende India mwanzoni mwa mwaka huu, lakini mdudu Rona imefanya mambo yawe magumu kidogo. Mambo yasimame kidogo. Yani ni kwamba mwanzoni kabisa mwa mwaka huu ANJELLA alitaka aende India kwa ajili ya kwenda kutibiwa mguu, lakini kutokana na mdudu Rona ameshindwa, mambo yamekuwa magumu kidogo. Ukiachana hilo sasa, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kuna mtu hapa akaja akamuuliza kwamba bwana, uko kwenye mahusiano na nani sasa hivi tumjue shemeji? ANJELLA akasema kwamba yeye yuko single. So hizo ni baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akiulizwa ANJELLA na akawa anajibu. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hiyo situation nzima na maswali hayo pamoja na majibu yote ambayo ametoa ANJELLA? Bila shaka utakuwa umefahamu zaidi vitu kiundani kuhusiana na bibie ANJELLA wa Konde Gang. Basi weka maoni yako katika comment section. Ni swali lipi ambalo umelipenda zaidi na una maoni gani kuhusiana na vitu ambavyo amevijibu ANJELLA? Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.